Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa hatua robo fainali ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano dhidi ya MAMELODI na YANGA Sport Club ambao unachezwa pale nchini South Africa. Hatimaye kipindi cha kwanza kishatamatika, lakini mchezo huo umekuwa bado haujafunguka au haujafunguliwa milango kwa timu yoyote ile. Aidha kwa MAMELODI hajaona lango ya YANGA Sport Club, lakini kwa YANGA pia vile vile hajaweza kuona lango la MAMELODI Sundowns wa Sandawana. Mchezo huo ambao kwa namna moja nyingine umekuwa na hatua za kuviziana viziana, lakini moja kati ya kitu ambacho kinaendelea ni kuhusiana na Lomalisa kupata kadi ya njano ya pili akiwa amefungua kitabu katika kitabu cha maamuzi wa mchezo huo baada ya Tanzania kufungua kupata kadi ya njano, lakini pia huko South Africa ameweza kupata kadi ya njano. Sasa moja kati ya stori ambayo mpaka hivi sasa nakusogezea ni kuhusiana na matukio hayo, mpaka hivi sasa ni bila bila, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikivutia kwenye mchezo huo ni kutokana na timu hazijaona lango za mwenzie, yani kwamba mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza kimetamatika, timu zote bila bila.
Sasa nitakusogezea takwimu za mchezo huo wa kipindi cha kwanza, nani ameongoza, nani amefanya nini.
Nitakusogezea takwimu kama ifuatavyo, na hizi ndio takwimu za mchezo wa marudiano ya hatua robo finali kati ya MAMELODI Sundowns pamoja na YANGA Sport Club katika uwanja wa Loftus pale jijini Pretoria. Takwimu kama ifuatavyo. Takwimu ni kama ifuatavyo: position 73 kwa pointi 9 kwa MAMELODI Sundowns, lakini kwa YANGA 26.1. Total shot, YANGA amepiga mashuti mawili, MAMELODI Sundowns amepiga mashuti manne. Shoot on goal, MAMELODI amepiga shuti moja, YANGA hajapiga shuti. Accurate pass 45 kwa MAMELODI 227. Accuracy MAMELODI asilimia 85 kwa YANGA asilimia 48. Kona YANGA 2 kwa MAMELODI 3. Offside MAMELODI 1 kwa YANGA 0. Faulo YANGA amecheza faulo 10, MAMELODI amecheza faulo 3. Yellow card YANGA 2, MAMELODI 0. Red card hakuna. Lakini hizo ni takwimu ya kipindi cha kwanza cha mchezo wa MAMELODI dhidi ya YANGA Sport Club ambao wamechezwa katika uwanja wa Loftus pale nchini Pretoria. Sasa labda tuanze kuzungumza kimchezo kuhusiana na mchezo huo, lakini kipindi cha pili kimeshatamatika na mwananchi ameweza kutoka kwa hatua ya mikwaju ya penalty. Lakini kwa namna moja nyingine ukiangalia mchezo huu, vile vitendea kazi ambavyo tulikuwa tunavitegemea kama VAR, lakini moja kwa moja imeonekana kwamba ameshindwa kufanya kazi na kuamua kwenye mchezo huu baada ya kukataliwa kwa goli la AZIZI KI ambao moja kwa moja pasi alianzisha yeye mashambulizi na kumpasia Musonda, lakini moja kwa moja alisave mali hiyo ndani ya box ya 18 na kufanya tukio hilo, lakini moja kwa moja VAR hatujaiona ikifanyiwa maamuzi ndani ya mchezo huo. Lakini tukizungumzia Michael Allende, midfield ya MAMELODI Sundowns, kwa namna moja nyingine mchezaji ambaye alikuwa akicheza foul nyingi sana, lakini moja kwa moja alipata kadi ya njano moja baada ya kuvumiliwa moja kwa moja. Lakini kwa namna moja ukiangalia wananchi mchezo huu tunaweza kusema kwamba kivumbi na jasho tamba pande zako pande zetu au tambi kwetu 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 kwenu ni kama kwetu. Lakini moja kwa moja ukiangalia mwananchi mchezo huu ameweza, tunaweza kusema moja kwa moja ni uzulumati, kwa maana kwamba wananchi walikuwa wameshazilisha kabisa ndani ya dakika 58 goli la AZIZI KI ambalo kwa namna moja nyingine referee pamoja na chumba cha VAR wamekataa goli hilo na kusema kwamba sio goli. Lakini ukiangalia hata marudio ya picha pale kwenye Azam TV moja kwa moja inakuonyesha kwamba mali ilibounce ndani na kutoka nje, lakini goli hilo likataliwa na wananchi wameweza kutoka kwenye hatua ya penalti. Lakini moja kwa moja ukiangalia wananchi kwamba wametoka kizulumati, moja kwa moja tunaweza kusema hivyo, kiuzulumishi, kiuzulumati. Kwa hiyo wananchi moja kwa moja hawajapoteza na wala hawajarudi nyumbani kinyonge, wamerudi nyumbani kwa heshima, kwa maana kilichofanywa na kilichofanyika kimeonekana dhahiri na mitambo imewekwa dhahiri, na kwenye dunia hii ya kidigitali nadhani swala hili litazungumziwa zaidi kuanzia hapo kesho, kwa maana ni swala la wazi na swala ambalo moja kwa moja imeonekana na sio la kuficha ficha. Laiti ingekuwa kipindi cha zamani tungesema kwamba sio goli na hatujui limeonaje, lakini moja kwa moja teknolojia inaweza kuonyesha na inaweza kudadavua, lakini sidhani kama kuna hatua nyingine inaweza kuchukuliwa, kwa maana ni hatua ya robo finali kwenda hatua nusu finali. Kwa hiyo mwananchi ameshaweza kutoka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Utakuwa mwanafamilia ya mchezo chini pale nitapo like na kusubscribe, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Lakini tujaribu kuzungumzia mchezo huu kiumakini zaidi na kwa ndani zaidi. Kwa nini YANGA na kwa nini MAMELODI? Lakini hata ukiangalia moja kwa moja takwimu, YANGA ni kikosi cha hela kawaida au ni fedha za kawaida, lakini ukiangalia MAMELODI Sundowns ni kikosi cha hela nyingi sana. Lakini tuachane yote hayo, mwananchi Mchezo huu ameweza kudhulumiwa, udhulumishi, dhulumati, kwa maana kwamba moja kwa moja ushindi ulikuwa ni kwa upande wao, lakini meza imepinduka. Na mimi nazungumza hivi kama sio ni sizungumzi nikiwa kama labda ni mwanachama au labda ni mpenzi wa Yanga Sport Club, nazungumza kama matukio ya kimpira na kimchezo moja kwa moja nazuilisha kabisa kwamba mwananchi kwenye ile goli la AZIZI KI moja kwa moja limekataliwa, lakini moja kwa moja ni goli. Toka mwanafamilia mchezo hii pale ndipo like na kusubscribe, pia usisahau kutana na notification ili ukaona kupata taarifa za kimichezo. Tunasema mchezonauchezwe.